Huyu anaitwa Monica, anaishi na familia yake nzima, mama, baba na wadogo zake wawili mapacha. Monica anapambana sana kufanya kazi ili familia yake iweze kuishi. Analazimika kuamka asubuhi ili akafanye kazi ili apate pesa tu, lengo wadogo zake wasome, licha kuwa yeye alishindwa kuendelea na masomo. Monica na mama yake huwa wanatembea pamoja kuuza vitu, na pesa inayopatikana inaendesha familia na inawasomesha pia wadogo zake wawili. Sasa kuna huyu mchizi hapa anaitwa Uzor, anampenda kishenzi Monica. Kila akimuona tu anamuita mke wake, lakini Monica haipendi kishenzi hii tabia. Kuna wakati anampa pesa mbele ya mama yake na nini, mama wala hata ana shida kabisa, hazungumzi chochote kile. Monica akamwambia mama yake huwa hapendi namna ambavyo Uzor anamuita mke wake na anavyomshikashika mbele yake. Kwa hiyo ni mke wake kweli? Monica ni utani tu, lakini huu utani haupendi kishenzi Monica. Monica anawapenda kishenzi wadogo zake Bobo na Chika. Akitoka barabarani tu anakuja kupeleka shule isee. Sasa kuna muda anajinyima hata pesa yake kidogo ambayo alipaswa aitumie yeye mwenyewe kujinunulia vitu vyake. Anawapenda kishenzi wadogo zake. Monica kwa sasa ameanza kujifunza ushonaji, lengo apate pesa ya kuisaidia familia yake. Kifupi ni kwamba ameiweka familia yake mbele kuliko maisha yake. Kama kawaida, ukiwa kazini kuna watu lazima wataonyesha kutokukupenda tu, hasa ukiwa unafanya kazi vizuri. Sasa kuna namna Monica anafanya kazi yake kwa ustadi mkubwa sana, hadi anatolewa mfano na bosi wake. Hiki kitu kinaumiza kinoma wengine. Akimaliza kazi zake jioni, lazima wafuate wadogo zake shuleni. Monica anajituma sana ise. Akifika nyumbani lazima aingie jikoni kupika. Hakuna kazi ambayo huwa anaacha kuifanya hapa nyumbani. Monica anawapa kipaumbele sana wadogo zake. Hata akiona chakula ni kidogo, lazima awaache wao wale, yeye ataona namna ambavyo atafanya ili ale. Noma sana hii. Mzee aliporudi nyumbani usiku akasema, nataka Monica arudi shule, nataka malize sekondari na afanye mitihani yake ya work pamoja na jump. Hilo sio wazo baya, tatizo namna gani tutaweza. Wote tunajua mshahara wako na kiasi ninachokipata kwa biashara zangu haviwezi kuwapeleka watoto watatu shule. Na shauri tu Monica asubiri kwanza wadogo zake wasome. Mzee akasema amemwomba kaka yake amtumie pesa na amesema atamtumia mwezi ujao. Mama akasema kwa unavyoniona sitegemei kama atakutumia kweli au la. Mzee akasema akituma tu hiyo pesa nitamwandikisha Monica afanye work pamoja na jump. Haya sawa, lakini ukiniuliza mimi, Monica anaweza kuongea Kiingereza, anaweza kuandika, wala ana vitu anavijua muhimu. Kwa nini tusishughulike na hao wadogo? Kwao ni muhimu kwa sababu ni wadogo. Monica anaweza kuanzia maisha alichonacho, kwa sababu hatuwezi kuwalea wote watatu. Mama amegoma kabisa Monica asiende shule aisee. Leo mama akawa hajisikii vizuri, anahisi kama amepigwa na kuni kwenye mwili wake. Sasa akamtaka Monica kama vipi aende peke yake barabarani kuuza vitu. Bibi hakuwa na namna tena, akawa amesepa mwenyewe aisee. Kama kawaida bibi akamletea papo Uzor. Mchizi kila mara huwa anamuita Monica mke wake. Monica haipende kishenzi hii hali. Haya, nifuate ndani. Niende ndani kufanya nini? Monica, unajua nakupenda eh? Nataka kukuoa kweli, na ukiingia ndani nakupa naira 10,000. Monica akakataa huu upuuzi, maana ameona mtego huu. Monica aliporudi nyumbani akamwambia mama yake, hauwezi amini, mjomba Uzor ameniambia niingie ndani kwake. Uingie kufanya nini? Kukaa naye tu. Akasema atanipa naira 15,000. Monica, ungeingia, Uzo anakuchezea tu. Mama, najua ninachokisema, hachekeshi, alikuwa serious. Kingetokea nini kama ungeingia ndani kwake? Mimi niingie ndani kwake? Mungu aepushe kabisa, haiwezekani mama. Sasa tatizo liko wapi? Liko wapi hapo? Mama haoni shida kabisa mwanae kuingia ndani kwa mwanaume. Yeye anajali pesa tu kuliko afya ya mwanae aisee. Si mnaona eh? Sasa pesa ambayo mzee wake Monica alikuwa anaisikilizia kwa ajili ya Monica itumwe, mama akamtaka hiyo pesa waitumie kulipa ada ya mapacha wake aisee. Vipi kuhusu usaili wa Monica? Huyu anaweza kusubiri. Hii ni muhimu sana kwa sasa. Monica ilimuumiza sana aliposikia aisee, lakini hakuwa na namna tena. Noma sana hii. Mzee anampenda sana Monica. Kuna muda matendo ya mke wake yanamfanya ajisikie vibaya pia, lakini ana namna tena, anamsikiliza mke wake aisee. Baada ya miaka mingi kupita, Monica bado akawa anaendelea kuuza papo na wadogo zake wamekuwa kwa sasa aisee. Wakati wanasoma, Bobo akataka Chika mwelekeze kitu, lakini Chika hakutaka kabisa usumbufu. Pale pale akaingia Monica. Monica akauliza, mnahitaji msaada? Hapana, sitaki. Labda Bobo anataka. Wapi nikusaidie? Hapana dada, niko sawa tu, usijali. Una hakika hutaki msaada wangu? Naweza kukusaidia lakini. Bobo akakataa. Haya, mkihitaji msaada wangu mniulize, sawa? Washikaji wakakubali aisee. Alipotoka tu wakaanza kumsema, mtu ambaye hajamaliza shule anataka tusaidie WAEC. Okay. Haya maneno yalimuumiza sana Monica. Baada ya muda Monica kawaaga na nenda zake kazini. Sasa Chika kasema, mtu wa kukusaidia anaondoka, mfuata kusaidie, unadhani ataelewa sasa? Kwa hali hii anaweza kuwa anaelewa kuliko wewe. Sasa Monica akitoka kufanya kazi zake, akipokea mshahara wake tu anauleta nyumbani. Mzee anatoa baraka nyingi mno kwa mwanae na nini, lakini mama akizishika tu hizi pesa hana shukurani kabisa. Kisha anauliza, pesa ndo hii tu? Mama, unajua nilikwambia nawekeza ninunue cherehani. Wao, unajua tujawalipia wadogo zako ada ya mitihani, weka hilo akilini, sawa? Mzee ana moyo wa shukurani kinomo, naambiwa anajivunia sana anachokifanya mwanae, lakini mama haoni kitu chochote kile. Huyu mchizi hapa anaitwa Pasco, anampenda kishenzi Monica, yupo tayari kumwoa ili uanzishe familia na nini, lakini Monica anaona sio wakati sahihi huu. Unamaanisha nini? Una miaka 21 Monica, Una umri wa kuolewa kabisa na kuanzisha maisha. Familia yangu bado inanihitaji. Familia yako itakuwa sawa tu, sikuibi. Monica, nakupenda. Nitafanya chochote kukutunza. Sawa, nikikuoa hautakuwa na wasiwasi kuhusu chochote kile. Nitaiabudu hii ardhi ambayo unapita. Hata mbu hawatakung'ata. Wanaume wote ndo mlivyo, mnasemaga hivyo tu. Sahau hayo. Hauniamini au? Mungu wangu, huyu msichana haniamini. Au unataka nipige kelele? Hapana, mimi niko tofauti kabisa, sipo kama wengine. Au kwa sababu ya pesa? Unahisi sina pesa ya kukutunza, si ndio? Unaongea nini? Unajua kabisa mimi sijali kuhusu pesa. Ndiyo maana nakupenda. Haupo kama hao wasichana wengine wa siku hizi. Ndiyo maana nataka kuishi na wewe Monica. Umesikia eh? Kama unataka kuwa wife material, basi usiombeombe pesa ise. Usiwe kwenye mahusiano kwa sababu ya pesa. Nakupa kodi hiyo. Sasa Pasco akajitolea kumnunulia cherehani Monica, maana Monica alikuwa anahitaji sana ise. Monica kuamini kabisa, maana inahitajika pesa nyingi mno. Kwa hiyo amesema anataka kukuoa, pia amesema atanunulia cherehani. Unamwamini huyo mwanaume? Amesema ananipenda, amesema anakupenda, na wewe ukamwamini kabisa. Hana sababu ya kunidanganya. Monica, wanaume hawana sababu ya kudanganya. Baadhi yao kudanganya ni lugha yao ya kawaida. Kuwa makini, funga hiyo miguu yako. Ukipata mimba utamlea mtoto peke yako. Umeiona hali yangu sasa hivi? Mama anaongea maneno ya kumkatisha tamaa kabisa Monica. Sasa bosi wake Monica akamwambia kwamba kama anampenda mchizi basi akubali kuolewa. Vipi kuhusu familia yangu? Itakuwa na furaha kwa ajili yako. Umemwambia mamako? Ndiyo. Akasemaje? Amesema niwe makini tu. Madam akampa ushauri kama mwanaye sasa, akasema kama una uhakika na nia njema huyo kijana, kubali akuoe. Najua kwa kiasi gani unaipenda familia yako na namna ambavyo unaisaidia miaka yote, na kupongeza sana kwa hilo. Kila mzazi ana furaha kuwa na wewe kama mwanaye. Ni wakati wako sasa kuishi maisha yako mwanangu, na ufanye kilicho bora kwa ajili yako na sio wengine. Ukiolewa hauwezi kuzuia kuisaidia familia yako. Sioni tatizo liko wapi hapo. Madamu aliongea maneno mazito sana ise. Sasa Pasco akawa anakuja kumwona Monica kila mara, anamsaidia kazi za kufunga duka na nini, lakini leo kamletea pesa ambayo aliahidi atampa kwa ajili ya kununua cherehani yake ise. Monica alifurahi kishenzi unaambiwa. Basi bana Pasco akamsindikiza Monica hadi nyumbani kwao. Sasa wakati wanaagana, Pasco akatamani kuingia ndani amuone mama yake Monica, lakini Monica hakutaka. Wakiwa hapa nje akatoka mama yake Monica. He, Pasco hakuitikiwa hata salamu yake aise. Mama akamtaka Monica aingie ndani, na huo ndio kwa mwanzo kumuona mamake Monica pamoja na mdogo wake Chika. Noma sana hii. Monica akasema nilitaka kuingia ndani. Bibia hakuwa na namna tena, akachoma ndani. Wakamwacha mchizi hapa nje. Mama akaja analalamika kwa mzee kuwa wamemkuta Monica anamkumbatia mwanaume na kumpiga mabusu nje ya geti bila hata aibu kabisa. Unataka baadaye nije kusema kuwa sijakulea vizuri eh? Nimejitahidi kukulea vizuri. Mama, sijamkumbatia, funga bakuli lako kwa sababu hujamuona tu. Hatujabusiana mzee. Sasa mzee anazijua fika tabia za mke wake, kwa hiyo akaamua kubalance story hapa. Huyo mwanaume ni nani? Ni rafiki yangu na nini? Anataka kunioa. Amuoe nani? Yule ambaye hawezi hata kusalimia, ambaye ameniona akajifanya kama hajaniona, akajifanya hajui kabisa mimi ni nani, si ndio? Halafu anataka kuoe wewe. Okay, kama anataka kuoe, mwacha asubiri ukue. Sawa, ufikishe walau miaka 25. Mama hataki kabisa mwanae aolewe kwa sasa. Mzee akauliza, unampenda? Swali gani hilo? Hajafikisha umri wa kuolewa, huyu ni mtoto. Miaka 21 anataka kumuoa nani? Anapaswa subiri afike 25. Yule maskini ambaye hana hata pesa, hata shule hajaenda, unataka kuoe? Mama amenipa pesa kununulia cherehani. Ha, umeona mwanao alivyo mbinafsi? Wewe sio mtoto mzuri kabisa. Kwa hiyo amekupa pesa. Unajua kabisa tuna matatizo chungu nzima hapa nyumbani. Chika na Bobo hawana pesa ya kulipia mitihani yao. Unataka kununua cherehani? Lakini mama, unajua kabisa nahitaji hii cherehani. Sawa, chukua hiyo pesa sasa. Si unataka cherehani? Nenda kanunue hiyo cherehani. Kula pesa zako, sawa? Tafuna. Si unaona kwa nini unataka kuolewa eh? Kwa sababu unataka kuniachia matatizo ya hii familia peke yangu. Olewa, chukua pesa zako, tafuna. Sawa? Umemwona mwanawe anatengeneza pesa, yeye anataka kununua cherehani tu. Dada yako ameanzisha hili, mfuate na wewe. Chika elewi kafanya nini na yeye sasa? Mbona kaungishwa? Nyamaza kabla sijakuzabua la komwe. Maneno ya mama anamuumiza kishenzi Monica na mzee. Noma sana hii. Sasa Pasco akawa anampigia sana simu Monica, lakini bibie kwa sasa hataki kabisa kupokea simu zake. Pasco alipiga mara nyingi mno, lakini bibie akaendelea kukaza tu, hataki kabisa kupokea simu. Mama bado na hasira za kunyimwa pesa na Monica na nini, hataki hata kuongea naye kabisa. Lakini alipopewa pesa tu akabadili mawazo. Monica, ni ahidi hautaolewa na yule mwanaume. Na kuahidi mama. Mama pesa yule mwanaume anaitaka, lakini hataki mwanaye aolewe aise. Noma sana hii. Baada ya kupiga sana simu hazipokelewi, Pasco akamfuata Monica ofisini kwake. Bosi wake alipomuona tu akajua huyu ndo uliyeniambia eh? Bosi akampa nafasi Monica azungumze na Pasco kwanza na nini, madam ana moyo mzuri sana ise. Sasa Pasco akasema anastahili maelezo juu ya kila ambacho Monica amekuwa akimfanyia.
MONICA akasema sio muda sahihi huu. Mama amesema nisubiri hadi nifikishe miaka 25. Amesema usubiri miaka 4. Miaka 4 MONICA, nina mipango yetu MONICA. Miaka 4 itaharibu kila kitu. Natarajia kwenda Amerika mwishoni mwa mwaka huu. MONICA kashangaa. Nilikuwa nafikiria tuoane kabla ya hapo. Kwa hiyo hautarudi? Sirudi. Kwa nini? Haya, kwa mfano sasa tumeoana, nitakuwa nafanya nini? Kusubiri. Na wewe subiri. Kama kweli unanipenda kama unavyosema utasubiri. Mchizi akasema akiwa huko Amerika atahitaji muda sana kupata kazi, na akishapata pesa tu atamtumia, kisha naye ataenda huko. Sasa kwa nini usiende halafu urudi? Na kuahidi nitakusubiri. Mchizi akasema hawezi, lakini msimamo wa MONICA hawezi kuolewa sasa hivi. Vipi kama tukioana halafu kasafiri na usirudi tena? Mchizi kimya. Kwa hiyo MONICA uniamini eh? Nini maana ya kuwa kwenye mahusiano sasa bila uaminifu? Sio muda sahihi tu. Baada ya miaka 15 kupita, kwa sasa MONICA na miaka 36, hajaolewa bado, anamsubiriaga Pasco tu. Sasa akiwa njiani na shoga yake akakutana na yule mchizi Uzol. Si mnamkumbuka eh? Aliyekuwa anampendaga kipindi yuko mtoto. Sasa mchizi akasema bado mnaishi kwenye ile nyumba tu? Ndiyo. Hey, bado hujaolewa? Swali gumu sana hili. MONICA, baada ya majivuno yote yale nilikwambia tuoane, ukaendelea na majivuno yako. Nilitarajia pengine sasa hivi ungekuwa umeolewa na tajiri mkubwa tu, ungekuwa unaishi kwenye nyumba la kifahari kubwa na nini. MONICA akashukuru tu kukutana na mwana hapa, maana kejeli zimezidi. Subiri kwanza, niambie unafanya nini sasa hivi? Nina duka, ni fundi. Hey, bado unafanya kazi kwa Shangazi Divine? Unaona maisha yako sasa. Kipindi ukiwa mbichi na mzuri nilikuomba nikuoe, lakini ukakataa. Sasa hivi umekaukiana. Umekauka, hauna ladha tena. Shoga mtu akaona dharau zimezidi sasa. Siwezi kusimama nivumilie unamsema rafiki yangu, wewe ni kichaa eh? Sasa mchizi akampa kadi yake, kama vipi akibadili mawazo basi ampigie, atakuja kumsaidia. Lakini bibi akawa amesepa, hapendi kabisa dharau aisee. Sasa Chika amepata kazi, kwa hiyo kila mtu hapa nyumbani alikuwa na furaha kinoma yani, isipokuwa Bobo peke yake. MONICA akampa pongezi nyingi sana mdogo wake na nini, sitaki kukaa hapa nyumbani hadi nizeeke, hiyo mbaya. He, kamgusa dada yake hapa ise. Kila mtu akajisikia vibaya baada ya hiki kilichosemwa. Bobo akanyanyuka kwa hasira na mbiwa, akafoka kishenzian, hataki kabisa dada yake adharauliwe. Chika kwake dharau ni za kugusa tu, ukijichanganya anakutupia kamoja. Yani na vidharau vidogodogo ambavyo anaweza kukutupia muda wowote ule. Baadaye Chika akaja kumwomba msamaha dada yake hapa, akasema kukusudia, lakini MONICA anaelewa ni makusudi tu haya, maana alichokisema ni cha kweli na hajadanganya. MONICA akasema alipaswa kuwa kwa mume wake sasa hivi. Wote tunajua kwa nini upo hapa dada, labda kwa sababu nilikuwa bize kuwajali wengine kuliko kujijali mwenyewe, ndio maana niko hivi. Dada, tunaona kila kitu ambacho umekifanya kwa ajili ya hii familia, tunajivunia hilo, tunakupenda sana. Mimi na Bobo tumekuwa tunaweza kujihudumia sasa, ni wakati wa kuzielekeza nguvu zako kwako mwenyewe na malengo yako. MONICA naamini amechelewa kutimiza malengo yake aisee. Usiku MONICA akamwona mdogo wake na iPhone mpya kabisa, alishangaa kishenzi yani. Lete nione simu yako. Akashangaa kuiona ni iPhone toleo jipya kabisa. Ndiyo, ni iPhone 17 Pro Max. Chika, umeipataje hii simu? Hii simu ni ya gharama sana. Mama, umeona hiki? Mama yupo kimya tu, hazungumzi chochote kile. Chika, hii simu ni shingapi? Zaidi ya milioni 3. MONICA akashtuka. Umenunua hii simu milioni 3? Umeona hii simenti ambayo tumenunua? Tumenunua kwa ajili ya kurekebisha hii nyumba, lakini wewe umechukua milioni 3 kanunua simu. Kweli nyumba inavuja. Angalia jiko ambalo tunalitumia. Mama anahitajika aende hospitali, baba anahitajika aende hospitali pia akachunguzwe. Wewe umechukua kuku. Mama, mbona usemi kitu? Chika kanunua simu ya milioni 3. MONICA, unataka niseme nini sasa hapo? Unajua namna ya kujisumbua mwenyewe tu. Hauwezi kumwacha mdogo wako na simu yake. Mama, ndo unasema haya? Unaona wivu eh? Unamaanisha nini kusema wivu? Kwa nini nimwonee wivu mdogo wangu? Haya, jali mambo yako. Mdogo wako sio mtoto kwa sasa, anaruhusiwa kupokea zawadi kutoka kwa watu ambao wanampenda. Hiki kitu kilimuuma kishenzi MONICA. Kipindi chake alikuwa haruhusiwi kabisa kufanya haya mambo, lakini wadogo zake hawaguswi kwa chochote kile na mama yake. He, noma sana hii. Mama, hakuna kitu cha bure, hata free town hakuna free lunch. Haya, tumesikia shangazi, zungumza tena. Sasa leo bosi wake MONICA ana safari ya kwenda kwa mume wake Canada, maana amepata kazi huko. Basi nyimbo za kumtukuza Mungu zikawa nyingi mno na mbiwa. MONICA akampongeza sana bosi wake, akahisi ile eneo litafungwa na hatafanya kazi tena hapa, lakini bosi akaamua kumwachia kila kitu ambacho kiko humu ndani. Kuanzia sasa hili duka ni lake. He, MONICA alishukuru kishenzi na mbiwa, akambariki vya kutosha bosi wake pale na nini. Mungu anaendelea kubadili stori ya MONICA taratibu. Noma sana hii. Sasa leo MONICA amerudi nyumbani akamkuta Pasco. Alifurahi kishenzi yani kumuona mchizi. Akahisi pengine mchizi amekuja kwa ajili yake, akamsifia kinoma mchizi kapendeza na nini, na hawajaonana kwa muda mrefu aisee. Lakini watu walikuwa kimya tu. Upo hapa kwa ajili yangu au? Chika akasema hapana, amekuja kwa ajili yangu huyu. He, kumbe meza ilipinduka kitambo tu. Mchizi amekuja kumuoa mdogo wake MONICA. Hey, Hizi habari zilikuwa nzito sana kwa Monica. Sasa ilikuwaje? Pasco hapa ana wiki 6 tangu aliporudi kutoka alikoenda. Aliporudi tu Nigeria, akaja kumtafuta Monica hapa nyumbani kwao. Sasa akawa amemkuta Chika yuko hapa. Akasema nimekuja kumtafuta Monica, alikuwa anaishi hapa, bado yupo? Ndiyo, tunaishi hapa bado. Mchizi akamkumbuka Chika. Akasema umekuwa sana sasa hivi, kipindi kile ulikuwa mtoto sana. Chika akasema hukunizingatia tu, lakini nilikuwa mkubwa. Kweli ulikuwa mkubwa. Nimehitimu na nimepata kazi. Hongera, asante. Vipi, Monica yuko hapa au alihama au ameolewa? Monica hajaolewa na bado yupo hapa, bado anafanya kazi kwa Shangazi Divine kama fundi tu. Pasco akasema hiyo mbaya sana. Chika akasema unajua Monica hana mipango wala malengo, ni yeye tu. Ya, kila mtu anapaswa kuwa na malengo na ndoto.